Sijasikia. Mara hii nafikiri atakuwa amepiga kimya.
Kwa tutaendelea kuitumia ile ile ya mkata umeme.
Au umeipata? Ya Poza Boy mkata umeme.
Bwana.
Na unakumbuka mantiki ya mkata umeme, alisema kwamba anapotoa track huwa kuna track nyingine zipo anazizima, alafu ya kwake ndio inaendelea kushine.
Mambo yanakuwa ni moto.
Yeah, maana
Anaibua vitu. Najua bwana.
Of course, tunakujuza tena ya kwamba tunakushukuru kwa ushirikiano wako kwa mwaka 2017. Wewe ni rafiki kwetu 2018 hatutakusahau, lakini pia mwaka ndo unaelekea ukingoni. Kuna event nyingi ambazo zitatokea katikati hapo kwa ajili ya funga mwaka, ushaelewa eh?
Yeah, man.
Christmas nini hiyo hapo? Kuna mkesha wa Christmas pia kule Kiwengwa. Hopefully pia wasanii nyumbani wanaenda kukionyesha kule Na kambi nyingine ambazo zitaenda kujili.
Kabisa.
Tuna hope hivyo itakuwa uzinduzi wa video pale kutoka Mass Caribbean pia unafanyika kwenye usiku wa Christmas.
Utafanyika yani mkesha wa Christmas, yes.
Umeona bwana, mkesha wa Christmas. Kwa hiyo kutakuwa kuna uzinduzi pia kutoka Caribbean Records na Mass anaenda kufanya uzinduzi wao pale. Maeneo ya Kiwengo. Tunataka kubwa.
Wasanii wameshiba. Wasanii ambao wengine tulikuwa tumewamisi kitambo hatujawasikia, unajua sasa hivi tunaona kina Anna, unaelewa?
Lazima umalize mwaka vizuri. Yes, of course. Da, naye mtu.
Ya wasanii mtu yule kiumbe na roho yake.
Kuna ile mpenzi na kuita urudi, unaifanya dedication hata kwa mtu aliyokuwa akakuacha hivi anakufikiria mara tatu tatu.
Kama angekuwa sasa, kama angekuwa jinsia tofauti na wewe mwanzoni vile ulivyokuwa unasema mtu, ningeanza kufikiria vingine.
Ungefikiria vingine.
Lakini kwa sababu ni jinsia moja na wewe, sintokuwa na maswali mengi sana. Ila kwangu mimi kidogo nasema yule mtu, tena kwa mapana na marefu nasema mtu anaye mtu.
Wewe Alpha Melody yuko humu ndani. Niambie.
Yeah, kama nakumbuka ngoma kabla siwezi ilikuwa ni Utanikumbuka.
Yeah.
Utanikumbuka. Watu walikuwa na maswali mengi sana, wakawa wanajiuliza pale utanikumbuka, tena inakuwaje kuwaje, afu unakuja tena siwezi, hatuelewelewi Alpha. Na wengine wanajiuliza wanasema Alpha yupo kwenye ndoa. Kitu gani kinakuwa kinaendelea hapa katikati na hizi ngoma waga haziwapagi shida wake zenu?
Oi, unasemaje?
Hivyo hivyo. Umenielewa sana Alpha.
Mchokozi yule.
Mchokozi.
Hapana. Mimi si mchokozi, nauliza tu kwa unajua kwa niaba ya watu.
Shida. Anyway, labda niseme kitu kimoja. Unajua kuna msemo alisema Celine Dion, anasema love isn't asking why.
Yeah.
Weache.
Kwa hiyo ukifika kwenye hiyo topic unakuja kwamba kuna ambaye anaweza akakukumbuka kwa lolote, kwa sababu wengi tunakuwa tunakumbukana kwa sababu ya mabaya tu ambayo tunafanyiana.
Ndio.
Okay.
Kabisa.
Umeona, yule mimi sitaki hata kuonana naye bwana, amenifanyia sio rafiki wala nini, lakini kumbe kuna mazuri ambayo ulitakiwa ukae nayo ukumbuke pia.
Ndio.
Ndio itakuja anyway utanikumbuka japokuwa pia nimekukosea, nilijaribu kuchukua nafasi ya kukuomba msamaha ukakataa.
Yeah.
Pia ni njia ya kumkumbuka mtu.
Yeah.
Ulinifanyia kitu kizuri, ulinipush kutoka hatua moja kwenda nyingine, utanikumbuka.
Ndio.
Umeona? Au yani ipo katika kila sehemu, sio kwamba utanikumbuka kwa sababu ya mapenzi.
Yes. Sawa. Katika kuishiishi kwako na watu tofauti tofauti, marafiki, jamaa, ndugu, umenelewa, wapenzi, vitu kaa hizo.
Yeah.
Ushawahi kumkumbuka mtu kwa mambo mazuri aliyofanya? Lakini sana sana mimi nahisi watu waga mnakumbuka mabaya.
Mimi nakumbuka sana na siwezi kusahau ya sana kabisa.
Mazuri, eh?
Nakumbuka kila ambaye alinifanyia zuri, namkumbuka. Na ili nimkumbuke kila siku ni pale ambapo tunafundishwa paka kwenye vitabu vya dini.
Ndio.
Yeah.
Usimuhesabie mtu mabaya yake. Mabaya yako peke yako ni mzigo ambao unatakiwa ustaghfiru kila siku kwa Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Kwa hiyo ukiwa unamuhesabia tu, mwenenu leo kafanya hiki, mwenenu kafanya hiki, atanikumbuka yule nilimwambia mimi, umeona lilomfika.
Na mwingine anataka uharibu alafu aje aseme kwamba nilimwambia atanikumbuka.
No, sio poa. Mtu akifikwa na tatizo, Mwenyezi Mungu msamehe kwa sababu wanadamu hatujakamilika. Kwa hiyo hiyo ipo, hiyo ipo.
Hivi ikitokea unacheza wimbo wako kwenye kituo chako, unafikiria raia wanaipokeaje?
Wanaipokea vizuri, japo sometime unakuja ile kwamba unapika mwenyewe afu unashiba jikoni, wageni watakula nini?
Yeah.
Lakini sasa inatokea haina jinsi, kwa sababu chakula unakipika mwenyewe afu mtu anakwambia, mimi sijala, nipe hela nikanunue chips.
Unapiga nyimbo yako.
Wasi umepika mwenyewe chakula.
Kwa nini usikipakue watu wakala?
Yeah.
Pakua watu wale na wewe ule ushibe. Kwa hiyo inakuwa poa tu sometime.
Yeah. Kama inatokea time unapewa fursa ya kuchagua kati ya muziki na utangazaji, utaamua kufanya nini? Yaani lipi utaona hili ngoja niliweke pembeni, na kwa nini unaliweka pembeni?
Na sasa hapo unaambiwa yani ni lazima ufanye kimoja na kimoja ukiache.
Nikwambie tu ule ukweli. Unajua kila kitu kinaenda kwa wakati.
Yes.
Kila kitu kinaenda kwa wakati. Mimi kuna watu mpaka sasa hivi hawakutegemea kuniona kwamba niko kwenye industry kama ya kwenu. Kwa sababu mimi ni engineer mambo ya minara.
Ndio.
Mambo ya minara. Yeah, kila mtu anajua. Na interview ya mwisho sikumbuki ni mwaka gani nilifanya hapa nikiwa nimetoka tawa, nimetoka kwenye site mwanangu, nimechoka, nimejaa vumbi, lakini nikasema potelea mbali.
Ndio.
Nikaenda kuna uso tu ta, nikaja faster nikafanya interview. Kwa hiyo Kile nacho kilikuja kikapita, bado utabaki kuwa ujuzi kwenye kichwa na mimi mwenyewe uwezo wangu wa kufanya kazi.
Kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo music kama music, walikuja wengi, kina Mr Nice, wakina nani, na wamefanya vizuri, na sasa hivi kila mtu anatafuta nafasi ya kurudi. Nikiwa mwanzo nilitengeneza nafasi, afu nikapotea, afu nimerudi nimeitengeneza tena nafasi yangu. Kwa mziki naona da
Viwili sasa hapo tu kwenye jibu sasa lile sahihi kipi sasa hapo?
Kipi tunataka tuone?
mimi acha nifanye music.
Ah, kwa utangazaji utatupa kule.
Yes. Yeah, napenda music.
Yeah, kabisa.
Ah.
Kwa sababu ndio kitu ambacho kilikuwa kwenye dream yangu toka naanza.
Okay.
Sikuwa na dream mia kuwa mtangazaji. Sema nimekuwa mtangazaji kwa sababu ya ni kazi, maisha.
Yeah.
Yeah, ni maisha. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinamtengenezea mtu maisha.
Okay.
Alpha yuko mjengoni. Shukran kwa ambaye bado unaendelea kutusikiza. Shukran pia kwa wewe ulioniambia unanisikiza kutoka Sunrise.
Eh?
Endelea tu hivyo.
Bububu kwa nyanya kule.
Ndio.
Anakusikiliza eh?
Ndio.
Wala mbona
Okay. Ah, kabisa.
Utaki au vipi?
mnakutaja taja kwetu hapo nyinyi?
Ah, na leo unajua bwana, sasa subiri, unajua wakati tumeenda pale Sunlight maeneo ya Bububu pale tulikutana na warembo wengi sana pale.
Damian anatafuta udaku. Ndio. Wengi.
Yaani na
Ndio.
Bububu unajua kule kwetu kule kama mbele sasa hivi.
ndio maskani
Umeona maneno ya nania?
Sio bububu kama mbele.
Muona mambo sasa. Huyu bwana wakati tunaenda pale kutana na warembo sana watoto, yaani ndio maskani ya kwanza ambayo kwanza tumekutana na wanawake wengi katika maskani, watoto wamependeza, umeelewa eh?
Nikaange.
Yaani zile yani sijui unanielewa, ni kabu zinafanya kumeremeta.
Nikaange. Nikaange.
Umeona watoto, yani watoto wana rangi fulani hivi, umeelewa, kwa maskani wametulia, hawataki shida.
Alpha anasubiri swali lako.
Eh? Anasubiri.
Swali lako.
Kaanga nini bwana?
Ah, kwani tatizo liko wapi?
Atakaye sio mafuta ndo atajua kwamba vinakaangwa vipi au vinapashwa.
Umeona sasa. Sasa ndo hapo ameniambia kwamba watoto wanio, shukrani kwa kuna mtu kamtumia comment kamwambia kwamba anamsikiliza, anasalimia na mimi pia.
Asante kwa unayetusikiliza na anakusalimia.
Nashukuru sana bwana. Nashukuru kwa
Kwa kufikishia salamu au unamshukuru aliyokusalimia sasa?
Sasa ambao unasema ashukuru Bwana, hujui kama ni mwanamke au ni mwanaume.
kunifikishia salamu na Umeelewa? Ah, ndio pale karibu basi.
Upo hapo.
Kwani kila kitu kinawezekana. Ndio ile unajua kuna ile karibu basi.
Yeah.
Yeah, okay, karibu basi.
Karibu basi. Vipi karibu basi hiyo vipi?
Yeah.
Anyway, turudi kwako Alpha.
Yeah.
Bora.
Sasa hivi game unaionaje? Kutokana na
Game imekuwa. Game imekuwa na mziki ni biashara, mziki ni deal.
Yeah.
Na kila mtu anafanya kwa sababu ya malengo. Wale fake, unajua kuna fake ambao walikuja alafu sasa hivi hawapo. Kwa hiyo ambao wanafanya real sasa hivi ndio wanaendelea kuwa na lifetime kama Alpha.
Yes.
Okay.
Yes.
Umeelewa hiyo eh?
Kwa hiyo ule udambu udambu wa nyongeza nyongeza ule umewekwa pembeni. Lakini au vipi ule?
Wa vipi?
Sasa si umesema kwamba kuna wale ambao wapo kama wakina Alpha kwamba wanajua kitu gani ambacho wanakifanya, wanahitaji kitu gani ndio ambao wamebaki.
Yeah, oh yeah.
Lakini zile tunazitaga nini zile pumba eh? Tumebakisha mchele, zile pumba tumeziweka pembeni.
Yeah, tumebakisha pumba.
Yeah.
Mchele.
Unafikiri ni kitu gani ambacho wao wanakikosea ama wewe ulipotea, kuna kipindi ulipumzika kwenye game la music ukawa usikiki, mashabiki wakawa wanauliza sana jamani Alpha yuko wapi nini na nini, lakini baadaye ulipokuja kurudi ikawa ni rahisi sana wao kuwa na imani ile ile na wakati wana wasanii wachache sana ambao wakishakuwa kwenye game, wakishakuwa na jina, wakipotea wamepotea, kurudi na kuwa ni issue, naona hana jipya, lakini kwa kweli ilikuwa ni tofauti.
Yeah. Wakipotea wamepotea. Ndo narudi kwenye real. Mchukulie mfano Feruzi.
Yeah.
Feruzi alipotea kabisa. Sasa hivi
Yes.
Of course.
amerudi, watu Feruzi karudi, na kila mtu atamani kumsikiliza. Kwa hiyo ukifikia hatua kwamba wewe unafanya kitu real kutoka moyoni kabisa, basi hata yule ambaye amekusababishia uwe pale na yeye anafurahi kwamba kumbe mimi namfanya mtu fulani awe hivi. Kwa nini alikuwa hivi?
Yes.
Wewe mwenyewe pia unachambua makosa yako, wapi ulikosea. Kwa hiyo ukishajijua wapi ulikosea na sasa hivi ulipo, watu wanataka nini?
Yeah.
Watu wanataka ufanye mziki wa aina gani? Wakusikilize vipi? Ujibrand vipi?
Okay.
Zamani mtu huwezi kujibrandi, unaweza kutoka zako daraja bovu mpaka Kariakoo kwa miguu afu full vumbi na unajiita msanii na wala watu hawana story na wewe.
Yaani katika hiyo hapo nataka leo turekebishe tu, yani tukiondoka hapa tuondoke na jibu moja ambalo linaweza kawa sahihi au si sahihi. Wanasema Zanzibar hakuna superstar. Kiupande wako Alpha iko vipi hiyo?
Unajua tofautisha kati ya star na superstar.
Yes.
Yeah.
Yeah. Mastar Zanzibar wengi wapo sana.
Ila super?
Lakini super mpaka leo niseme ni Berry Black kwa sababu yeye ndo alibeba cheo cha Zanzibar.
Yes.
Yule ndo superstar.
Okay. Okay.
Lakini star?
Alikuwa super. Yaani sasa hivi pia naye yuko kwenye mastar tu.
Yes.
Okay.
Star naweza kumwongelea Nyota mmoja labda wa nyota mmoja mtangazaji kutoka Zanzibar ushaitwa nyota.
Yes.
Yeah.
Nyota mmoja wa miondoko ya hip hop Zanzibar, nyota wa muziki wa kizazi kipya.
Yeah, man.
Ukiona ile nyota tayari wewe ni star, ushabebwa kama star ambaye unawakilisha kwenye jamii.
Yes. Kabisa.
Kwa ukifikia level za superstar, hapo tena watu wanakuongelea kivyengine.
Yeah.
Yes.
Ah, jamani superstar, kwa sababu kweli mabadiliko kaleta, mafanikio yapo na yameonekana, kwa hiyo utaendelea kuwa super.
Nashukuru kwa hilo.
Niulize swali moja kabla hujaenda kusikiliza burudani.
Okay.
Hebu niambie ni changamoto gani wakati nyinyi mnaanza mziki mlikuwa mnapitia ni ngumu huwezi kusahau, na sasa hivi wasanii wa sasa hivi unaona hawapiti, watu wanaoanza game sasa hivi hizo changamoto hawakutani nazo?
Changamoto sasa hivi ambazo hazipo ni za kusumbuliwa studio. Sasa hivi watu hawasumbuliwi studio. Zamani ulikuwa unasumbuliwa studio. Unakaa studio kuanzia asubuhi mpaka jioni, producer ana kazi au hana kazi atakwambia nisubiri, ataondoka, na akija atakwambia ah, muda umeenda sana, njoo kesho saa 4. Kesho saa 3 kamili umefika, unamsubiri producer, still bado utambua, hebu imba kidogo, kafanya mazoezi.
Okay.
Yaani hizo ndo changamoto ambazo tulikutana nazo sana, ukiachana na kusumbuliwa media nini. Media, kusema ule ukweli, katika media juzi nilikuwa na rafiki yangu ametoka Kenya, katika media ambazo zinatoa support Tanzania, Zanzibar namba 1. Mimi naweza kusema hivyo kabisa, sidanganyi.
Yeah. Okay.
Sasa mimi ni mgeni, nimekuja, nimepokelewa, nimepewa interviews, watu wamenipokea, naongea na wasikaji, watangazaji, wanamuziki, fresh fair. Ah, Zanzibar nyinyi mko cool. Kwa hiyo katika hizo pirika pirika za kwamba tuishi vipi au nini au undergrounds wengine, mimi siwezi kusema underground, ni wasanii wachanga ambao wanajitokeza, wana bahati.
Wachanga kabisa.
Ukienda leo kwa Alonem, Alonem leo leo atakuchongea beat, atakuingizia vocal kama idea unayo kichwani, utaondoka. Tofauti na zamani, unapewa beat, vocal miezi 4 5. Mimi nilipewa nyimbo inaitwa I'm Sorry na Alonem, mpaka akaniambia bana, bora tufute project. Kila siku njoo kesho, najishtukizia, kifika atanicheka, naanza tena mazoezi, kesho, kesho atanicheka. Ba alivyofikia hivi nikasema potelea mbali, bora tufanye. Na mpaka leo ni nyimbo ambayo isharekodiwa mara 4, I'm Sorry. Vision 1 nimefanya na Alonem mwenyewe, Vision 2 nimefanya peke yangu, Vision 3 nimefanya na Blue, Vision 4 nimefanya na Wista wana Vikenzo.
Yeah. Yeah.
Na mpaka leo haijatoka.
Hatari.
Serious nakwambia, nyimbo moja imefanywa mara
Oh.
Hatari.
4.
Bwana, siwezi ya Alpha hii hapa, alafu tutarudi kumalizia kwenye exclusive interview.
Recipe.
Muda wetu bado upo kwa kiasi, tunasema tunakushukuru kwa ushirikiano wako kwa mwaka 2017. Wewe ni rafiki. 2018 hatutakusahau. Tushikane tena kwenye Gigabyte na safari yetu itakuwa ni ndefu ile mbaya. Episode ya mwisho kwa Gigabyte Maskan Tour inakamilishwa Jumapili hii maeneo ya Bububu pale VIP, na tutakuwa naye Ismail Zejini ndio anakuja kukamilisha huo mpango tunaofunga mpaka mwakani tena.
The genius.
Huenda ikawa ni katikati ya mwezi wa kwanza au kuanzia mwezi wa pili. All in all, endelea kusikiza radio, utapata info za kutosha ile mbaya. Hapa studio ni 0715 968 968, unaweza kushiriki nasi. What ambacho kinafuata 2018 kama roho zetu zinafika?
Kitu ambacho kina ya 18 kuna kitu kinaitwa 8.
Eh?
Inshallah. 18 kuna kitu kinaitwa 8.
Nana.
Yep.
Eh?
Tukae tu mkao kule.
Sogeza huo mpango. Na hii project yake vipi siwezi? Ndio imeishia hapa au?
I know project haijaishia hapo. Project bado inasogea na good news ni kwamba inshallah kuna hatua tayari imeshaandaliwa ya nje ya hapa Tanzania. Nashukuru Mungu na naomba Mungu anifikishe kwenye hiyo siku ambayo tumepanga ili malengo yaweze kukamilika.
Tour hiyo. Vizuri.
Yes.
Mbona kama umevutia sana?
Video ni tour ya nje hiyo.
Vizuri. Unajua hapa kwenye swala la nje, tour za nje, unajua kidogo pana mashaka kidogo.
Washaka gani sasa?
Bwana Alpha.
Kivipi?
Alpha ndugu yangu, acha kutupigia hapa kwanza, unaenda kwa nini nje moja kwa moja?
Unajua nisikilize nikwambie kitu. Sio kama mimi siitwi kufanya show.
Yes.
Naitwa kufanya show.
Ndio.
Lakini narudi pale pale kwenye kazi. Narudi kwamba muziki ni kazi, muziki ni maslahi. Sasa ikiwa kila siku unanifuata mimi unaniimbisha bure. Ikiwa kila siku unanifuata tupatane, unajua kupatana?
Yeah.
Kwamba show ikisha tutajuana tu. Mimi nitafaidika lini na kazi yangu? Can you imagine umeiona video, pesa ndefu imetumika,
Yeah.
Yes.
audio imetumika, pesa ndefu pia.
Kali.
Kwa hiyo ili mimi nijivunie kile ambacho nimekifanya, nitafanyaje? Lazima tufanye biashara nzuri.
Yeah.
Okay.
Kwa kama una biashara mbaya na mimi sitakuwa na biashara nzuri pia.
Sawa, kwa mantikio nataka kusema kwamba toka umeanza kufanya ngoma zako hakuna ngoma ambayo imewahi kukulipa.
So hakuna. Zinanilipa.
Sana tu zinanilipa. Na kama ingekuwa hazinilipi basi ningekuwa sifanyi. Mimi mpaka kuna watu wananiambia, "Ah, we Alpha bana uko serious bana."
Yeah.
Yaani unaona kama vile nafanya audio kali, video kali, afu natulia hivi.
Yeah.
No, sio kama natulia. Mipango iko mingi ya kufanya.
Okay.
Ndo kama tuliongea hapa nini off nini, nyuma ya kamera au nyuma ya mic.
Yes.
Kwamba siwezi kujiact.
Yes.
Siwezi kuishi kwa kujiact. Kwamba kwa vile mimi ni mwanamuziki niishi vipi labda nini nini. No, no, no. Mimi ni mtu wa kawaida, na ili nijiite mtu wa kawaida, jamii inanihitaji kwa ushauri, jamii inanihitaji kwa kujifunza kupitia mimi.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo lazima niende vile ambavyo jamii pia yetu inataka. Kufikia level za international ndiko tunakoomba tufike. Ndio maana tunajitahidi kufanya video kali, tunajitahidi kufanya audio kali, tunajitahidi kufanya mazoezi makali ili kesho na kesho kutwa ukitoa na kuimba live iwe kweli yule international.
Yeah, tusitiane aibu, umeona hayo mambo sasa eh?
Yeah.
Kwa kukurupuka kufanya show nyingi sio kama ndo unajua mziki mzuri.
Yeah.
Kabisa.
Hapana. Ila kuna wakati pia utafika utatamani hata show moja hakuna.
Yeah.
Omba, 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 omba usiwe na show nyingi lakini watu wanakukubali. Kuliko kuwa na show nyingi alafu usikubaliwe, utashushwa.
Yes. Ah, ndo mtumbuizaji naye.
Ndio mtumbuizaji tu.
Ana show nyingi sana mtumbuizaji.
Mtumbuizaji ana show nyingi yule.
Show nyingi sana.
Sikiliza.
Lakini hamna kitu.
Hamna kitu kabisa.
Eti lakini hamna kitu.
Hamna.
Kuna watu ambao walishai kujaza uwanja miaka ya nyuma kabla Diamond na Alikiba.
Ndio. Ndio.
Wako wapi? Nao pia wanapapatua bado wanatamani kufika kwenye level ambazo watu wapo sasa hivi. Kwa hiyo kila kitu kinaenda kwa mabadiliko.
Hivi wakati tunataka tuende kwenye swali la msingi la kumalizia, nikuulize moja la kizushi. Wakati unaamua kwenda gym, ulikuwa unafikiria nini? Ugomvi au body vutia warembo?
Mimi
Ni mawili hayo.
Muhimu sana muhimu kufahamu.
Yaani wakati unaamua sasa naenda gym, kati ya mawili haya lipi ulikuwa unafikiria? Ugomvi au body ivutie warembo?
Sio kwa ajili ya warembo.
Wadada wazuri.
No, sio kwa ajili ya ugomvi. Fitness yako tunatakiwa uwe na fitness.
Si ungeenda hata pwani ukawa unakimbia.
Kuna gym mpaka za kike, atakao yule naye anataka kupigana na watu.
Ndio.
Au atafute Range Rover.
Ndio. Kwa wanaume. Si ungeenda tu pwani kukimbia.
Nitafute nini Alpha, nitafute nini? Nitafute Range.
Si ungeenda tu pwani kukimbia.
Jeni anapokwenda kufanya mazoezi, kwenda gym za kike.
Si unaenda kutengeneza shape.
Mimi natengeneza kishape nini?
Umeona sasa?
Nini?
Sasa hicho kishape akipeleka Range Rover,
Kuna mawili tu, aende disco. Ataka ende disco au akipita macho tumwangalie.
Mimi ni fitness tu ya kawaida, Mazoezi kwa sababu siku hizi magonjwa ni mengi, mavyakula tunaokula hayaaminiki.
Ndio.
So sometimes hata management nao sometimes inaweza akakwambia, "Alpha, tunakupangia rules hizi, lazima uwe na muonekano."
Pumzi pia.
Kwa hiyo yeah.
Mazoezi yako mengi jamani, hata sitofanya mazoezi. Sio lazima ubebe nondo. Si unaweza ukaenda mazoezi mengine kwa ajili ya pumzi, kuepuka maradhi. Ukaenda pwani ukakimbia kimbia kule, kwenye vikundi vile.
Mimi nimekuelewa, lakini mimi uko uliko mimi sipo.
Upo. Unajua huyo ana mazoezi mengi sana. Unajua mwenenu uko vizuri sana. Mimi namuelewa sana.
Kila siku naenda mazoezi. Lakini hata pwani kukimbia mazoezi yako mengi.
Na sielewi ndugu yangu mazoezi. Alafu kila siku jamaa anafanya mazoezi lakini habadiliki. Yuko vile vile.
Ndio
Sasa sijui mazoezi yake yapi anayofanya yeye.
Ndio pale nikasema hivi, sio lazima tubebe vyuma, sio lazima, tunaweza kwenda pwani tukakimbia, ni mazoezi, tukafanya mazoezi ya viungo na vitu vingine kama hivyo, tukawa tuko fiti kama anavyosema. Bila hivyo, hii watu wakiingia inakuwa ni nini?
Fitness tu ya kawaida, unatengeneza tu mwili kawaida.
Hebu tuambie sasa, kwa 2018 ambayo tunaingia sasa hivi, wewe ujumbe wako kwa ajili ya wadau wa muziki Zanzibar, lakini nje ya wadau wa muziki Zanzibar na watu ambao wanadili na industry nzima hii hapa.
Wengi wanatamani kujua management yangu.
Yeah.
Mimi nasimamiwa na familia yangu.
Eh?
Yeah, mimi nasimamiwa na familia yangu.
Wife nani?
Mbona umeruka kwenye wife?
Yeah.
Mimi nasimamiwa na familia yangu.
Yeah.
Napoenda kufanya show basi familia yangu ndio support.
Ndio.
Halim Entertainment sio mtu fulani. Halim Entertainment ni Halim nyumbani. Alpha Halim, Halim Entertainment.
Halim.
Yes. Kwa hiyo mipango iko mizuri, management yangu imejiandaa vizuri na insha Allah kuna vitu vikubwa ambavyo nategemea kuvifanya. Stock ipo ya kutosha.
Yes.
Kwa sasa hivi ni kuselect tu, tunafanya hiki tunaachia, tunafanya hiki.
Kwa sasa hivi unakaa tu mzee bata ni tu pap kitu hicho hapo.
Unabonyeza button tu pap inakuja, tunaandika script, tunashoot, tunaachia watu.
Kuna Yes.
Kwa hiyo mimi nashukuru support imeonekana ni kubwa.
Yeah.
Watanzania, Wazanzibari wananisupport vizuri, nashukuru Mungu. Kitu ambacho na washauri ambao wako juu, ambao wako level zangu, ambao wako chini kabisa, tupendane.
Yes.
Kwa sababu upendo ndio kila kitu, na utakapoishi vizuri na watu na kuwaheshimu ndio nao watakuheshimu vile vile.
Yeah.
Mimi ningekuwa nina nidhamu mbovu, msingekubali mimi niwe hapa ndani.
Kabisa.
Yeah, of course.
Kwa hiyo nidhamu yangu, heshima yangu na kuishi vizuri na watu ndio kitu ambacho kinawafanya watu wengi wanavutika na mtu fulani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mwenendo hapo usishangae kana dari kubwa. Kwa sababu ya Ijumaa, no, busara zake. Unajua kanzu pia inahitaji busara.
Hapana.
Siku hizi mwenenu
Huwezi kuvaa vaa tu hivi.
Inahitaji busara.
nishaanza kumbadilisha, namwambia ndugu yangu sasa hivi unatakiwa uwe kidogo.
Wiki nzima yananiona hivi. Nivae pensi.
Basi ukipita hapana, mimi nakwambia uvae hivyo. Kila siku nakwambia mwenenu.
Upendi nivae pensi?
Sipendi uvae pensi kwa sababu watu wanakuona kama unakuwa muuni muuni.
Okay.
Unajua hivi kidogo.
Wao wanavaa pensi wauni hao.
Hata kuongeza pale. Watu wanakuchukulia. Hapo hata ukitaka kuongeza mke wa nne sio mbaya.
Lakini mbona mi mwenenu nishai kuonana naye baadhi ya sehemu havai pensi. Labda wewe, labda ukionana naye wewe
Wale wanavaa kwani wewe mama kuvaa pensi ni uhuni eh?
Usafiri wake unaruhusu pia kuvaa pensi. Usafiri wako pia unaruhusu.
Ni uhuni?
Nakwambiaje?
Kuvaa pensi ni uhuni.
Sio uhuni.
Nitaka nijue nianze kuwaorodhesha. Nione hao watu ni wahuni au ni vipi eh?
Wavaa pensi. Wavaa pensi.
Ni uhuni.
Sio mshikaji mwanangu ni wewe, mshikaji wangu ni mkorofi, unajua ni mkorofi.
sasa mna ugomvi na timu fulani. Mna ugomvi na timu fulani nyinyi, shauri yenu.
Hapo anapenda kumaanisha. Umeona? Timu Vinjunga. Umenielewa eh? Ana ukorofi na timu Vinjunga.
Lakini vinjunga vina mzuka ujue.
Unajua
Ukitinga kinjunga nini inakuwa
sana, unajua mimi mwenyewe kiukweli nikipiga kinjunga changu na kitege changu hiki, umeelewa?
umeona?
Na ukiwa na mtu kapiga mmeongozana.
Yaani sielewi kabisa. Sijui tunaelewana eh?
Okay? Kumbe sio wahuni.
Sio wauni kabisa.
Mwaga mboga.
Ni katika hali ya kupunga yani upepo, sisi tunaelewana hapo.
Hatari sana.
Bwana Alpha, tunakushukuru sana, lakini wakati unaondoka hebu tuambie mwaka huu toka uanze kwenye tasnia ya muziki, kitu gani kimekukuta ambacho yani da hicho ni kitu ambacho kilikukera ile mbaya?
Yeah man. Kitu ambacho kimenikera kiukweli kumalizia huu mwaka ni mtu kunifananisha na mtu fulani.
Yeah.
Oh.
Yeah, sipendi kufananishwa na mtu fulani kwa sababu na mahandsome wote duniani.
Hivi wewe unafananishwa na nani?
Okay.
Eh?
Umeona ya kitu kama hicho. Lakini kitu ambacho pia nimekifurahia sana kwa mwaka huu, kutimiza yale malengo ambayo nilitaka kufanya na brother wangu akanisupport.
Tuendelee.
Da.
Yes.
Safi.
Asante sana bwana kwa ushiriki wako.
Asante na nyinyi pia.
Bwana, tumekamilisha hivyo na baadaye tutakuja kumaliza tena na wimbo wake wa Siwezi wakati tunaondoka hapa studio. Endelea kutusikiza. Lakini kwa sasa namsogeza kwako Maswa Caribbean na hii ni Aje. Nataka tukujuze tu miongoni mwa vitu ambavyo vitafanyika hivi karibuni kwenye usiku wa Christmas ni uzinduzi wa video.
Yes, ni siku ya mkesha Christmas, ni tarehe 24 pande za Kiwengwa kule shamba.
Yeah.
Tunaenda kubanjuka kabisa.
Uzinduzi wa hii video.
Unakuwa
Mas wa Karibu. Wewe ndo chanzo